Ongoja kidogo bana, ongoja kidogo baba, usiscroll, ongoja kidogo. Nyuma yangu huyo msichana anaitwa Ann Awuor kutoka Siaya. Huyu msichana alienda kufanya kazi Saudi Arabia, na wakati alienda huko ni shida zilimpeleka huko. Huyu msichana amezalia watoto kwa boma, na maisha ya wazazi wake ni ya upweke. Wazazi wake ni watu wajiwezi. This is why huyu msichana alikata kauli ya kwenda nje ili aweze kutengeneza maisha ya wazazi wake na pia watoto wake waweze kupata elimu bora na maisha mazuri ya future. Lakini kwa bahati mbaya alipofika kule alipatana na boss na ambaye alikuwa so abusive, alimtumia, alimdhulumu kimapenzi. Alimkula, alikuwa anamkula sana. Na huwezi jua chenye huyu msichana alipitia not unless umuulize wewe mwenyewe. Na aliporudi nyumbani, wazazi walifaa kukaa chini wamsikize kama wazazi. Wakati mtoto msichana alijifungua mtoto Mwarabu, wazazi walimfukuza wakamwambia, my friend, hautatuletea abomination kwa boma, wakamfukuza. Wazazi na wauliza, kwa nini? Ukiona mtoto wako amerudi nyumbani akiwa safe and sound, shukuru, manake sio wengi wanatoboa. Wengi wanatoka huku wakiwa kwa majeneza. Kwa hivyo wengine wamevunjika, wengine ni viwete. Ukiona wako amerudi na mtoto, huwezi jua mtoto Mungu atampangia nini kesho. Labda huyo mtoto ndiye atakuja kubadilisha maisha ya familia yenyu forever. You will never know. Juzi mwingine amekuwa tena hapa na mashida mingi, matako ya taifa. Watu wamezungumza mambo mengi sana kuhusu matako ya taifa. Na huyu matako huyu my friend, nimekuwa hapo nyuma nyuma before apate shida, alikuwa anatukana watu, alikuwa muabusive, alikuwa anatukana watu. Na hatuwezi tukajua kama ni maombi ya watu mbaya ilifanya huyu msichana akapata shida. Juu baada ya kufanyiwa research, nimeliona hii story yote kwa live show ya Adole, Richie Adole. Wakati walikuwa wanajaribu kumsaidia ati amefungiwa kwa nyumba siku mbili hajakula, oh sijui nini, askari wanatafua wanaitwa nini, mpaka kuna Wakenya pia wakijaribu kusaidia walipatikana hapo hivyo, ID zao zikachukuliwa, wakajiingiza kwa shida. Kumbe inasemekana huyu msichana alikuwa na mimba. Alikuwa na mimba. Sasa sijui ni ukweli ama ni uongo, but please wazazi, wasichana wetu wanateseka.
So guys, you have heard it all, and guys, this is the worst experience ever. Imagine, of all things we normally go here at Saudi Arabia, now maybe that girl, maybe she was not a Kemboi, maybe she was raped, you never know. Maybe she was raped, ndio akapata hiyo mimba. Na unajua sheria ya Saudi Arabia, mtu kama mimi tuseme nipatikane na mimba ya Mwarabu, I will give birth to that child, niache mtoto huku Saudi, alafu niende Kenya, alafu saa zingine they can even kill you. So this is the worst experience ever. Yani unaponyoka unakuwa na bahati, lakini unafika nyumbani kwenu, imagine wazazi wanakukimbiza, they just chase you away because you have given birth to an Arab kid. Imagine uliponyoka kifo. Nyinyi watu mnajua sheria za Saudi Arabia. I'm not talking about other countries. Mi naongelelea Saudi Arabia. Imagine huyu msichana alikuwa anafanya tu kazi Saudi Arabia na you don't know what happened to her. Akakuwa maybe akakuwa na hiyo mimba. Si nyinyi watu mmeona mkiona shit zenye zinaendelea hapa social media. Wengine sio kupenda kwetu. Yaani unapata hata mtu kadama Mkenya, yani mfanyikazi Mkenya amesumbuliwa na baba wa hiyo nyumba, mpaka yeye anajiachilia tu, anasema we shika shika, ukichoka utaenda.
Nifanyie vile unataka, unaenda kwa sababu ashachoka, ana otherwise. Mimi, you guys, you have to ask me. Mimi inbox, wale watu wanakujanga inbox, guys, I'm telling you the real thing. Ni venye tu siwezi wanini, siwezi waanika huku. Wananiambia, "The Ivano TV, angalia hiyo ni video." Nachukuanga na hata ogopangi na aniambiangi kitu. Mimi nimechoka. Wacha tu kama ni kukufa nikufia hapa Saudi Arabia. Eh? Na wewe imagine huyo ni mtoto wako. Bahati mzuri ameenda Kenya. Bahati mzuri ameenda Kenya, si ndio? Akiwa mzima. Umeona vile watu wamekuwa watu pale JKIA wamekuwa wakinini, wakiendea tu mili. Alafu mtoto anafika Kenya, jamani, unamfukuza kwa sababu amezaa mtoto Mwarabu. My friend, hata you never know whether that child may be a big blessing to that family. Yes, tunaelewa alikuwa ameenda Saudi Arabia maybe to change her family. But akaenda akapata pale kwa ground vitu ni tofauti. Ni Mkenya mgani anaweza kutaka akuje huku Saudi Arabia alafu afanye hivyo? Na hata hujapata pesa, hauna hata kitu. Badala ufurahie, umeona mtoto wako na macho, amefika akiwa mzima, ile nguvu uko nayo sababu hajakuja na pesa ni kumfukuza. Like seriously, I've come to realize, Wazazi wengine they are after money. They just love their daughters, their sons because they have money. My friend, kosa pesa kwa wazazi wengine watakuwa wanakuona ni kama takataka. You can't imagine what that girl in deep, She is going right now as we speak. Unajua, I watched a full story at Tuko and I had to cry. Imagine I find myself crying. Imagine your biological parents doing that to you. Hata leave alone a biological parents. Mimi auntie yangu ama uncle yangu wenye najua anaweza nifanyia hiyo kitu. All what they can do ni kufurahia kwa sababu hata nimefika nikiwa mzima. Aya, Mungu amenifungulia njia nikajifungua mtoto mzuri, hana matatizo yeyote, ni mtoto mzima. Eh? Mtoto hana mashida, mimi sijakufa, eh? Nimejifungua vizuri. Yani some parents are from hell. Hata sijui niseme nini, but I'm sorry to say that. But this is not the right thing to do to that daughter. I can imagine what that girl is undergoing right now.